Ninayemuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile mama akiwa na mimba na ako na watoto wengine, anachukia hao watoto, anawaona, anapenda chenye kiko kwa tumbo na akioni. Hiyo si ni makosa? Penda ile unaona, hata baraka ulio nayo itunze. Ngojea ile ingine ikikuja utaiona na uitunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule uko naye karibu ndio ndugu yako. Penda huyo ndugu yako unayemuona, naye unayempenda umependa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huwezi kuwa unachukia na unasema unapenda Mungu. Mungu unamwonanga? Mungu haonekanangi. Mungu anaonekananga kwa ishara na matendo. Na after kumuomba ndio unamuona amejibu. Kwa hivyo hakujangi akwambie ndugu mwenze nimekuja kukubariki. Ah ah, umeomba akujibu kwa mahali uliombea, hata wewe hujui maombi kama ilifika kwake. Umeomba kwa imani, naye anakuja hivyo tu anakujibu. Lakini mimi mwenyewe nitakuja tuketi na wewe tukule pamoja. Kwa hivyo tunafaa tupendane, tupendane kwanza, ndiposa tukasema tunapenda Mungu wenye tumuoni. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema unapenda na ile hali unachukia jirani yako, si kusema unapenda Mungu na ile hali ndugu yako hata akilala njaa huwezi mwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema unapenda na ile hali ndugu wa tumbo lako unamudhihaki. Maana siku ya leo kuna wale wanadhihaki mandugu zao kama Kaini na Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hapo chini.
Na amri hii tumepewa na yeye, na kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Endelea.
Ni hivyo. Imeisha. Wewe unayempenda Mungu, penda ndugu yako. Penda na si ndugu yako ule umezaliwa na yeye. Wowote uko na yeye ni ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakapokuwa katika ile upendo tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tutawautanishe manabii wa kweli na wa uongo, maana Biblia imetuambia wako ni wengi. Ni wengi wako biashara. Maana Yesu ashafungwa miaka 2000 imepita, ako gerezani hajaiachiliwa. Lakini shetani, malaika za shetani ziko zinaomfanyia kampeni. Baada ya kufunguliwa akuwe na jeshi kubwa, ahukumiwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ujiulize.